Kutokana na balaa na ugonjwa hili la corona. Poleni, poleni, poleni sana, lakini cha kuzingatia ni kufuata yale masharti ambayo tunapewa na Wizara ya Afya, kunawa mikono kwa vititiririka maji maji tiririka, na kuvaa barakoa, mikusanyiko isiyo na sababu, kwenda kwenda mahali bila sababu za msingi, lakini pia kutokupiana mikono. Si rahisi, maana kupiana mikono na kukusanyika pamoja ni tabia zetu, lakini kwa sababu ni jambo muhimu, lazima tuanze kulizoea mapema lakini naamini iko siku corona itaisha, itapita kama magonjwa mengine yote yaliyopita. Kama itapita basi itazoofika tu. Wakati inaingia HIV hapo tulipata taabu sana, lakini baadaye imekuwa kitu cha kawaida na majibu yamepatikana. Wakati wote binadamu huwa ugonjwa huo hawashindi binadamu, lakini binadamu huwa wanaushinda ugonjwa. Kwa hiyo tunaamini hata corona tutaishinda tu, lakini jambo la msingi tunaishindaje? Tunaishinda kwa kufuata mashauri tunayopewa na matabibu, Wizara ya Afya. Pia tunaishinda kwa kumwamini Mungu wetu. Kila mmoja sali sana sawa sana dini yako, muombe sana Mungu. Kwa kuwa Biblia inasema kama nyumba Mungu hailindi, hata wanaolinda wafanya kazi bure. Unaweza kuwa umevaa barakoa hivyo hivyo, kama kifo kipo, unashangaa una barakoa yako, bodaboda na kutupa chini, kufa. Au malaria. Malaria inaua watu wengi sana. Tanzania hapa nadhani sio chini ya watu 6 5 wanakufa kila siku kwa malaria. Walikuwa 12 baada ya serikali kuongeza jitihada, kuongeza bajeti Wizara ya Afya, vifo vya malaria vimepungua. Kwa hiyo tumuombe Mungu sana, na la maana tushikamane, tuwe wamoja, kwa sababu hii ni vita. Na ubaya wa vita hii tunagombana na mtu adui ambaye hatumuoni. Kwa hiyo tuwe wamoja kabisa. Kama ziko tofauti zetu za kidini, za rangi, za kisiasa, za nani tajiri nani maskini, tuzizungumze baada ya vita hii ya corona kwisha. Lakini sasa jitihada zetu zote ziwe kwenye kupambana na corona na tujiunge wote. Adui hata akiwa ana kirungu tu, kama nyinyi mko mna silaha kali, mko wengi, anaweza kuwapiga kwa sababu hamna umoja tu. Mnaweza mkawa na silaha duni sana, lakini mkawashinda maadui. Ufalme ambao umefitinika huwa usimami, jamii iliyofitinika huwa isimami. Wakati wote fitna na mitengano na migawanyiko huzoofishaga jitihada zote za maendeleo za kila kitu, kiafya na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tunene mamoja kama nchi, na tumekubaliana wote kwamba mnenaji mkubwa kuhusu corona na kadhalika na kadhalika ni serikali. Serikali ndio itakuwa inazungumza mambo kaza wa kaza kaza wa kaza. Kwa hiyo kama una taarifa zako kuhusu corona, pelekee serikali kule. Alafu serikali itazichuja, kazi nafaa itatangaza. Ndio. Na kama watatokea watu wanataka kuishauri serikali, ushauri una njia mbili, mtu anaweza kuukubali au akaukataa. Ushauri ukikataliwa, usipate gubu, usikasirike. Kwa mimi nimeshauri, mimi nimeshauri. Maana unayemshauri ndio mwenye wajibu, mwenye maamuzi ya mwisho. Akitoa maamuzi kipumbavu, atalaumiwa yeye, sio washauri wake. Kwa hiyo kwani ulikuwa una nafasi ya kukataa ushauri huu? Kwa mtu ukimshauri simshinikize akubali ushauri wako.
Aha. Kwa hiyo hayo nayasema toka moyoni kabisa kabisa, tuwe wamoja na mambo yetu kama nchi tusiyazungumze hadharani, tusiyapeleke huko kwenye duru za kimataifa, tusiongee udhaifu wa nchi yetu, tusiwapelekee watu makosa ya nchi yetu. Utakayefanya hivyo, wakubwa watapenda maneno yako, lakini wewe hawatakupenda. Hakuna siku wazungu wamemheshimu Afrika, lakini wazungu watumiaga wa Afrika hao hao kuwabomoa wazungu, kuwabomoa Afrika. Umeelewa? Wazungu walimtumia Sese Seko Wakubanga, rais wa Kongo marehemu sasa, kuivuruga Kongo. Na mtu alikuwa anapigania heshima ya Kongo alikuwa Patrice Lumumba, walimuua. Walipomaliza kumtumia Sese Seko Kubango wakamtelekeza, akafa kama chokola Morocco. Wazungu walimtumia Saddam Hussein. Walipoona wala maslahi tena Saddam Hussein wakamwacha, wakachochea wenzake wale Waarabu wenzake wakamnyonga. Leo Waarabu wa Baghdad wanasema wanakumbuka utawala wa Saddam Hussein. Maana Baghdad imegeuka kuwa chaka la majambazi, chaka la kila aina ya ukatili Baghdad leo. Na uchumi wa Iraki umeangamia kabisa kabisa. Hakuna Iraki leo duniani. Iko lakini iko tu, lakini heshima yake iliyokuwa nayo wakati wa Saddam Hussein haiko tena. Ndio. Wakamwandaa vizuri sana Osama. Lakini baadaye wakaona hawana maslahi na Osama tena, wakaenda kumuua kule Pakistan. Kwa hiyo mzungu atakufurahia tu wewe. Ah, kweli kwa Tanzania. Tanzania utawala wa dikteta, hakuna demokrasia. Yererere, hakuna haki za binadamu Tanzania. Watapenda maneno yako tu, lakini wewe hawatakupenda. Hakuna urafiki kati ya chui na swala, hakuna. Ukiona swala anakuwa rafiki na chui, jiulize kwa nini? Tangu lini swala akawa rafiki wa chui? Kwa hiyo ni ujinga tu, tena ujinga mkubwa kabisa, tena ni usaliti. Haya, nataka niseme haya ambayo ni wao muhimu sana, baadaye nitaruhusu maswali. Nivumilie kidogo. Kwa kuwa mimi ni mchungaji, naomba mniruhusu hayo ninayosema yaanzie hapa. Hapo mtaidi mfungulie anzani na solo huyo, lakini anisubiri. Ikawa baada ya kufa kwake Sauli, hapo Daudi alipokuwa katika uwanda wa Amaleki, naye Daudi amekaa siku mbili katika Gilgal. Hata siku ya tatu ikawa, tazama, akaja mtu kutoka kambi ya Sauli. Sauli alikuwa ni kiongozi wa nchi ya Israeli, nchi iliyokuwa vitani, Israeli na Wafilisti. Mtu huyu alikuja amelalua nguo zake, ana mavumbi kichwani mwake. Basi ikawa alipofika Daudi akaamka, akamwamkia Daudi, akamsujudia. Daudi akamwambia, umetoka wapi? Akamwambia, nimeokoka katika kambi ya Israeli. Mimi ndio askari pekee niliyopona katika vita hii. Daudi akamwambia, yamekwendaje mambo ya vita? Tafadhali niambie. Akajibu, watu wamekimbia vitani, tena watu wengi wameamka, wamekufa, hata Sauli naye na Jonas. Azime haraka, azime hapo hapo, zima. Na Jonathan mwanaye amekufa. Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, umejuaje ya kuwa Sauli na Jonathan wamekufa? Kijana akalimpa habari akasema, nalikuwa Nilikuwepo kwa nasibu, kwa bahati, juu ya kilima cha Gilboa. Tazama, Sauli alikuwa ameegemea fumo lake. Tazama, magari na wapanda farasi wanamfuata kwa kasi. Naye alipotazama nyuma yake akaona, akaniita, nami nikamjibu, mimi hapa. Akaniambia, unani wewe? Nikamjibu, mimi ni Mwamaleki. Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana shida imenipata, kwa sababu roho yangu ingali hai ndani yangu. Basi nikasimama karibu yake nikamuua, kwa sababu nilijua hakika hawezi kupona. Unamuuaje kiongozi wa nchi yako? Unamuuaje mfalme wa nchi? Ni mwiko, tena mwiko mkubwa kabisa. Ni mwiko kumkebei kiongozi wa nchi, mwiko kabisa. Huwezi kukemea kiongozi wa nchi ukasema unaipenda nchi. Wewe ni muongo tu. Nikatwaa taji yake na kikuu chake mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu Daudi. Ndipo Daudi akashika nguo zake akazirarua, na watu wote kadhalika pamoja naye wakaomboleza, wakalia sana, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Jonathan. Tunararua nguo zetu, maisha yetu tunajinyima kwa ajili ya utulivu, usalama, kwa ajili ya afya ya Watanzania, ili tufikie malengo ya nchi yetu kwa taifa, nchi yenye uchumi wa kati, nchi ya viwanda, Tanzania. Sauli kwa ajili ya Jonathan mwanaye, na kwa ajili ya watu wa Bwana, na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga. Naye Daudi akamwambia kijana aliyempa habari, watoka wapi wewe? Akajibu, mimi ni mwana wa mgeni wa Amaleki. Daudi akamwambia, jinsi gani hukuogopa kunyosha mkono wako umwangamize masihi wa Bwana? Kisikia inakuwaje watu hamna hofu kuichafua Tanzania katika duru ya kimataifa, kwamba Tanzania haipambani vilivyo, haiko serious na ugonjwa wa corona. Haya, Daudi aliamuru yule kijana hauawe, na watu wakampiga yule kijana hata kufa. Daudi akamwambia, damu yako na iwe juu yako na juu ya kichwa chako mwenyewe, maana umeshuhudia mwenyewe nafsi yako ya kuwa umemuua Bwana, umechafua taifa letu kimataifa. Unataka Tanzania inuke kwa faida ya nani? Tanzania haina uongozi makini, haijali afya za watu wake. Huko wazungu watuone hivyo, dunia ituone hivyo. Daudi anauliza, mnasubutu vipi kuinena vibaya nchi yenu, nchi ya baba zenu? Daudi mfalme mtarajiwa kwa hekima yake akasema, alimuomboleza sana Jonathan, maombolezo makubwa sana, kama ilivyoandikwa kitabu cha Yashul. Akasema, wana wa Yuda wafundishwa haya, ibaki katika ansari ya nchi kwamba kuna mwaka 2020 taifa letu lilipata vita ya corona. Tulipigana maadui wa nchi yetu walio nje ya nchi yetu, wanaonea kijicho. Tuna mlima mrefu Afrika, tuna madini ya kila aina, tanzanite, almasi, mbuga za wanyama bora. Ni nchi ya pili duniani kwa utalii. Wanatamani kuchota mali hapa kama shamba la bibi. Kwa hiyo wanawatumia wasaliti wa nchi yetu kutuyumbisha dhidi ya vita ya corona. Kwa hiyo watu watafundishwa katika ansari ya nchi itabaki kwamba kuna watu hawakusimama na nchi hii kinagaubaga kupambana na corona, walijali maslahi ya vyama vyao na azma uchu wao wa madaraka, wako tayari kuingia Ikulu hata kuchafua heshima nchi hii. Hawa tunaita ni wasaliti, wasaliti wa nchi yetu. Watoto wetu watafundishwa tukiwa hai au tumelala. Hawa, hii ni fahari, Tanzania ni fahari yetu, lakini mashujaa wetu wameuawa. Mambo haya Daudi anasema kitabu cha Samueli, msiyahubiri, msitangaze udhaifu wa nchi yenu nje mpaka yenu, msiyatangaze Gati, wala msiyaseme katika nchi ya Ashdodi. Mkitangaza mambo haya nje mpaka nchi yetu, maadui watashangilia.
Watu hawa ambao hawajatahiriwa, Wafilisti, watashangilia, watatusimanga. Yaacheni mambo haya yabaki kuwa ndani ya nchi yetu, msiyaseme kimataifa kupitia mitandao, kupitia sijui nini, kupitia magazeti, kupitia makala mbalimbali, msitangaze. Na kama kuna mtu ambaye mtoto wake anashiriki kutangaza mambo haya nje ya nchi yetu, mapambano ya corona anapeleka huko nje ya nchi yetu, na si wewe mwenye mtoto huyu muonye mapema, anachimba kaburi lake mwenyewe, anatafuta laana ya Mungu. Kumbukeni, heshima yetu ni nchi yetu. Tunaheshimika kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya umoja wetu. Ombi langu, tusitumike tena na vyombo vya habari vya nje ya nchi yetu kusema Tanzania hawako serious na vita vya corona. Maamuzi ambayo rais alichukua hapa Tanzania, aliamua watu wake asiwafungie ndani, wapambane na corona, lakini wafanye kazi, nchi isisimame. Kwa maana kunawa naita nini, sema wile sanitizer na ile barakoa, tupambane, lakini tufanye kazi. Hata watu ambao walichukua maamuzi hayo mapema ya kufungia watu ndani wameachia watu wao, sio mkono imekwisha. Wameona njia walioitumia kufungia ndani sio jibu, wameongeza tatizo. Ugonjwa bado uko na uchumi wa nchi zao unayumba na watu wanalia njaa. Watu wakilia njaa, usalama wa nchi unakuwa matatani. Wataasi watu hawa kwa sababu ya njaa. Hawataona tatizo ni corona, tuna shida ni serikali yetu imetufungia ndani. Wataasi nchi yao. Rais akasema hapana, watu wasikae ndani, wafanye kazi lakini wajilinde, na kisha waombe Mungu. Mataifa jirani sihataji kwa majina, wameanza kufungulia watu wao. Hata Ulaya wanafungulia watu wao sasa. Lakini maamuzi haya hapa sisi tulichukua mapema, nchi ilichukua mapema, tukashtuka kwa mambo ya kusema walioko Kigoma wasiende Mwanza, walioko Mwanza wasiende Musoma. Hapana, tutakuwa tunaongeza tatizo. Hekima ni kutatua tatizo bila kuzalisha tatizo lingine. Ndio hekima. Unatatua tatizo lakini utengeneze tatizo lingine. Tatue shida ya corona, tusiongeza shida nyingine. Hapana. Nchi ilifanya vile. Lakini wanasiasa sasa wengine wametoka bungeni, hawa ni wasaliti. Nini corona? Wanajiweka karantini wenyewe, wanaonyesha dunia kwamba nchi haijachukua maamuzi vizuri. Hawa ni wasaliti. Na ingawa wachungaji kama mimi na mimi wamefunga makanisa na hawajaambia fungeni makanisa. Nini corona? Tangu lini Mungu akamkimbia shetani? Tangu lini Mungu akamkimbia shetani? Au mchungaji, Yohana 10 nasema, mchungaji wa mshahara akiona mbwa mwitu anakimbia, anawacha kondoo. Lakini mchungaji aliyeitwa na Mungu huenda kuwatetea kondoo wake huko huko, naye kama kufa akafia huko huko. Sasa msiniambie kwamba sasa wewe MZEE wa UPAKO, wewe kama nivyo nenda kule kwenye kambi ya wenye corona kwa waombe. Huko kutakuwa ni kumdipu Mungu. Mungu Biblia inasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Huko ni kumjaribu Bwana Mungu wako. Ah, wewe sasa unaamini Mungu anaponya, sio Mungu anaweza. Nenda kaombee kule wenye corona kule wanauma Mloganzila. Siwezi kumdipu Mungu hata kidogo. Hii ni vita. Vita inahitaji akili. Vita inahitaji hekima. Hatuishi kama wanyama hapa, na maamuzi kama watu ambao tumetembea na Mungu miaka mingi. Nimeona juzi chombo cha habari kimoja cha kimataifa kinasema kuna Watanzania wanazikwa usiku. Watu wengi wanazikwa usiku. Mimi ni mchungaji, nina watu na waumini sio chini ya 50 Tanzania. Sijasikia mimi muumini wangu hata moja amekufa. Hata moja. Hata moja.
Haiwezekani muumini wangu akafa mimi nisijue, mimi ndio naongoza mazishi. Sio tu kufa, hata kuugua. Wile anasema uongo. Pale kuna mtu, kuna mpendwa kanisa sasa huyu ana corona. Hawa wanaokufa hao, mimi ndugu zangu katika ukoo wetu wote kwenye ukimwi ndugu zangu walikufa, tuliobaki ni wachache, walikufa ni wengi. Lakini mpaka leo sijapata taarifa ya kifo cha ndugu yangu yoyote mpaka leo, kafa na corona mpaka leo. Hao wanaokufa na siku siku kina nani hao? Nyinyi hapa nani kafa na corona? Semeni. Si vyombo mko vyombo nani? Haya, kwenye chombo wewe, kwenye Times FM. Nani amekufa na corona hapo kwa Times FM? Wewe nakuza wewe. EFM? Hakuna. Hasa wanaokufa ambao wale chombo cha habari cha dunia kinasema wanazikwa usiku ni kina nani hao? Wanamaliza vile kusema vile, anatokea binti moja anaitwa Fatuma Karume pale pale chombo cha habari anasema kuna uzembe mkubwa mapambano ya corona. Mimi nauliza hivi, nimjibu swali hivi, huyu Karume ni mtoto yule Karume mwasi wa kule wa Zanzibar? Ni mtoto wa yule Karume mzee wa zamani au huyu wa sasa hivi? Hajui kwamba baba yake alipigania heshima ya Afrika mpaka alikufa. Umoja wa Tanzania huu uligharimu maisha ya mzee Karume, babu yake. Akitetea heshima ya Mwafrika, walimuua kama mnyama kwa risasi. Anaharibu kazi ya babu yake hivi hivi. Anasema oh, maamuzi yote sasa hivi wanafutwa kazi watu kama kafara. Mimi nauliza, Karume, Amani Karume, muonye mtoto wako. Tena binti wa Kiislamu yule. Ametoka familia stahiki yenye heshima katika nchi yetu. Asitumie jina la Karume kuchafua heshima hata familia tu. Na kuna kengine babake alikuwa waziri wa ulinzi. Kanaitwa sio kanani kale? Kama ni watanipeleka mimi. Na wanasiasa wengine hao wabunge ambao wamejiweka guarantee wenyewe ni wasaliti hao. Sasa tunasema hivi, people power. Nguvu ya umma wataiona mwaka huu. Si wenyewe ndio wanachochaga people power. Sasa people power hii mwaka Tunduma leo panaoza kwa sababu ya watu wao publish, mipaka inafungwa ya nchi. Uchumi unayumba. Sasa umma huu ambao walikuwa wanautumia wao 2020 utawabadilikia huu mwaka huu. Kwamba nyinyi mlikuwa mnataka Magufuli atufungie, alafu mnataka tuchagueni kuwa wabunge. Hamna kura ya mbunge hapa na diwani, wakalime makahawa kule kwao. 2020. Huu ni usaliti kabisa. Neno langu la mwisho kwenu wa Tanzania, tushikamane, tuwe na umoja. Hii ni vita, tuwe serious, tuache siasa, tuache wazungu nyinyi mnaochochea kule, watapenda maneno yenu, lakini mzungu hawezi kupenda Mwafrika. Hapa mnajua tunanunua mandege hapa hivi karibuni. Tumeongeza, tumeweka mikataba ya madini, tumefuta yote. Leo madini yameanza kunufaisha nchi yetu sasa. Hawapendi watu. Rais amefuta wafanyakazi hewa, hawapendi watu. Walikuwa wanakataa tusijenge kule ile Selous, ile umeme mkubwa kule Rufiji. Tumegoma, yale ni maji yetu wenyewe. Hawapendi, wanatafuta vibaraka wao wawatumie. Sasa wampata mpenyo kwenye corona. Corona itapita, lakini Tanzania haitapita kamwe. Itabaki hivi hivi. Na watu wote ambao mnatakia nchi yetu aibu, hii aibu itakurudia mwenyewe. Najua mtanitukana. Huyu anajipendekeza kwanza Freemason. Pumbavu. Matusi. Matusi mimi siogopi matusi. Mimi na miaka 40 nahubiri Injili, sio ya kuzaliwa. Nimetukanwa sana. Huwezi kuunguza nyumba kwa maji ya moto hata kidogo. Jirekebisheni tu. Waliojiweka karantini wenyewe kama ni wabunge ni wasaliti. Na wanaoungana vyombo vya habari vya kimataifa kusema nchi yao wakati wa vita ya corona ni wasaliti tu.
Na Mungu atawashughulikia. Mungu hatawaacha salama. Corona ikiisha hii, Mungu atawashughulikia kabisa kabisa. Hamtabaki salama kamwe. Mkatetea kama mnao Tanzania kuna haki, kuna haki Marekani, sijui China, si mkaishi huko. Tanzania kuna haki, kuna haki Uingereza. Nendeni Uingereza huko. Tokeni hapa. Baada ya kusema hayo nasema asante kunisikiliza. Shalom, shalom na Mungu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asante sana. Kama kuna swali.
Nina swali mzee.
Haya.
Launch kuweza kupata dawa ya pili. Ninyi kama viongozi wa dini mnazungumziaje hatua hii ambayo tumefika kwa sasa?
Hiyo dawa ibarikiwe. Kila atakaye kunywa Mungu aweke mkono wake. Na juhudi zote za serikali za kuokoa afya za Watanzania zibarikiwe. Mawaziri wanaomsaidia rais, Mungu awabariki sana. Rais wetu Magufuli, Mungu amsaidie sana. Mungu yuko upande wetu. Hawa wasaliti vibaraka wazungu hawa tutawashinda tu. Tutawashinda tu. Na tukiwashinda tutaandaa chakula cha jioni kama nchi. Na wenyewe tutasema msikanyage hapa. Tutaandaa mahali wali, ng'ombe, tutachinja ng'ombe. Kila mahali ng'ombe nini, pilau na nini. Alafu Fatuma Karume akasema toka. Kenda kale Uingereza. Lingine?